Kifo hakiepukiki hata kama umepewa mamlaka ya kuiongoza dunia. Neno rest in peace siku moja linaweza ambatanishwa na picha yako wakati watu wakitazama kwa hisia tofauti katika status za WhatsApp, na unakuta status inayofuata ni picha yenye ujumbe wa kuchekesha. Watu wa mitandaoni wanaziita meme. Watu wanaweza kukuchukulia poa kipindi ukiwa hai na wakaijua thamani yako tu baada ya kufa, kwa sababu wakati binadamu akiwa hai, thamani yake hupimwa kwa ukubwa wa uchumi wake. Huo ndio uhalisia. Kama unataka kuiongeza thamani yako, basi darasa hili la leo linakuhusu sana. Kubadili thamani yako yenye mwanga wa mshumaa katika anga iliyojawa na nyota nyingi na kuifanya iangaze kama jua, usiache kufuatilia darasa za Maalim Shafii The Don. Kwa wale watu maarufu, hasa wale matajiri, huthaminiwa pindi wakiwa hai na huthaminiwa zaidi baada ya kufa. Watu ambao thamani yao ilikuwa kubwa baada ya kufa ni kama Robert Johnson, William Shakespeare, Galileo Galilei, Vincent van Gogh na kadhalika. Baada ya kifo, hata wale waliochokwa na kuitwa wabaya huonekana kama manabii. Na kwa wale wataalamu wa mambo kama Maalim Shafii The Don, thamani ya mtu maarufu huongezeka, kwani kaburi lake linaweza tengeneza watu maarufu kama yeye zaidi ya maelfu. Je, hili ulikuwa unalijua? Unadhani kwa nini ndugu wa Michael Jackson walioficha mwili wa ndugu yao na kufanya kaburi la ndugu yao libaki kwa fumbo, huku msibani wakienda jeneza tupu bila kubeba maiti na kufanya siri ya wapi walipomzika ibaki kwa wanafamilia? Unadhani kwa nini maiti ya Tupac Shakur haikujulikana kama ilichomwa moto na majivu kuvutiwa bangi ama kuzikwa katika bustani ya familia? Unadhani ni kwa nini Chadwick Boseman aka Black Panther alisemekana kuchoma moto lakini msibani wa kuzudia ndugu wa karibu wakati picha zikizuiwa kupigwa? Kwa nini makaburi ya watu hao maarufu yawe fumbo? Fumbo lenye majibu mengi yaliyokosa jibu moja la uhakika. Sio tu Osama bin Laden au Adolf Hitler, hata katika Biblia alikuwepo Musa ambaye kaburi lake liliamuriwa na Mungu mwenyewe kuwa siri kwa ulimwengu, kwa maana ya kuzuia matumizi fulani ambayo binadamu angeweza kuyafanya kupitia kaburi hilo. Orodha ni ndefu sana na visa ni vingi. Unakikumbuka kisa cha Salvador Dali, msanii wa huko Madrid nchini Hispania, ambaye maiti yake ikafukuliwa kaburini na mwanamama asiyejulikana. Charlie Chaplin, mchekeshaji maarufu ambaye maiti yake iliibiwa miezi miwili baada ya kuzikwa. Au Yasser Arafat, mwenyekiti wa chama cha kisiasa huko Palestina, ambaye baada ya kufariki watu wakafukua kaburi lake wakiwa na ajenda zao za siri. Au tumuongelee Zachary Taylor, rais wa 12 wa Marekani, ambaye pia wataalamu wa mambo walijaribu kufukua kaburi lake kwa visingizio vya kutaka kufanya uchunguzi. Kuna kisa cha mke wa rais wa Argentina aitwaye Eva Peron na visa vingi sana duniani ya makaburi ya watu maarufu. Hata kwa hapa Tanzania alikuwepo mtu maarufu ambaye kuna watu walitumia njia hii na kupata mvuto usio wa kawaida. Basi leo ndugu yangu, tunakwenda kuongelea mada hii ya kaburi la mtu maarufu, upate kujua namna wajanja walivyoweza kukuzidi mali hadi akili na kukuacha ukiuliza uliza njia ya kupata utajiri huku ukiwa hauko tayari kulipa gharama. Maalim Shafii The Don pia ni mwandishi wa vitabu vinavyouza ndani na hadi nje ya nchi, kitabu kama Mbinu za Mafanikio na kitabu kingine kiitwacho Tiba Asili, vitabu vyenye elimu ya miujiza vinavyoweza badili maisha yako. Kujipatia nakala yako au kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don, usisite kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575. Twende kazi. Wapo watu mashuhuri ambao heshima yao itaishi kwa maelfu ya miaka duniani. Shauku za watu wengi katika maisha yao huendelea kuwepo hata baada ya vifo vyao, na wakati mwingine vifo huwafanya wapendwe na kufuatiliwa zaidi ya awali. Na japokuwa husindikizwa na maneno ya apumzike kwa amani, lakini kwa baadhi ya watu neno hilo huwa kinyume, kwani mashabiki na wataalamu wa uchawi wa nguvu za asili, hasa ule wa kuongeza mvuto, hutumia makaburi haya kupata mvuto na umaarufu aliokuwa nao marehemu. Elvis Presley, mwanamuziki maarufu sana nchini Marekani, pia baba mkwe wa Michael Jackson, wiki mbili baada ya kifo chake, wanaume watatu walikwenda kwa majina ya Raymond Green, Eugene Nelson na Ronnie Atkins walikamatwa kwa kuiba mwili wa Elvis wakiwa na dhamira za kutafuta nyota aliyokuwa nayo. Hata hivyo, walishindwa kukamilisha mpango wao baada ya kukamatwa. Huko Rwanda kuna kisa kimoja cha mwanamuziki aliyetaabika sana kupata maarufu na utajiri kupitia kipaji chake. Baada ya kutaabika na maisha kwa muda mrefu, akaamua kufuatilia maneno ya mtaani ambayo amekuwa akiyasikia kwa muda mrefu sana, kuwa wanamuziki wengi hutumia nguvu za giza kupata umaarufu na utajiri. Alipofuatilia kwa undani taarifa hiyo, akasikia habari za mganga mmoja alikuwa akiishi sehemu ijulikanayo kama Nyamirambo. Inasemekana huko watu hupewa hirizi inayofanya wawe masuperstar kwa muda mfupi, na zaidi inasemekana mganga huyo ni mtu mwenye asili ya Kitanzania na wengine wanasema ametokea Gikongoro na hutumia misalaba ya watu maarufu ambao majina yao ni nahifadhi. Basi hutumia msalaba wa mtu mashuhuri mwenye nyota kubwa kuwafanya wanamuziki na wasanii wa nchi mbalimbali kuwa maarufu na wenye nyota ya mvuto wa ajabu. Kijana huyo alipofika nyuma ya mlima wa huko Kigali, alikuwa amefika Nyamirambo ambapo aliona magari mengi ya kifahari yaliyopaki mita 100 kutoka nyumba ya mganga huyo mwenye kusifika kwa uwezo wake kumfanya mtu kuwa maarufu kwa muda mfupi. Kilichomshinda kijana huyo ni pale alipokuta gharama za kawaida kuwa 250,000 ya Rwanda, ambayo ni sawa na 546,000 ya Kitanzania, ambayo unatakiwa uwe unaitoa kila mara kabla hujaachia nyimbo. Maalim Shafii The Don anasema msalaba wa mtu maarufu ni msalaba ambao una mvuto sana. Kwanza umebebwa na watu wengi na pili ni wa mtu maarufu sana. Maalim Shafii The Don anasema msalaba huu ni msalaba ambao unabebwa kiheshima. Ukiupata msalaba huu ukausaga na kuchanganya na dawa zako za mvuto, hakika utakuwa umepata dawa nzuri sana ya mvuto ya kuvuta wateja katika shughuli zako mbalimbali. Tumia msalaba huu kwa kuoga, pia ni mzuri sana kwa kuweza kuondosha shida mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinakukabili. Hakika dawa hii ni nzuri sana inayoweza kukusaidia katika mambo mbalimbali. Maalim Shafii The Don anasema hapa msalaba wa mtu maarufu anaozungumzia ni kama vile wa msanii au mtu ambaye alijulikana kutokana na fedha zake kama akina Bakhresa au viongozi kama maraisi, wachezaji mpira na kadhalika. Michanga hii ukichukua na kuisaga ukaichanganya na dawa yako ya kuoga ya mvuto, mfano kama kasela au nkanya, hakika unaweza ukawa na mvuto wa hatari sana katika ulimwengu huu, ukajulikana, ukavuma, ukapendwa. Na pia dawa hii ina nguvu kubwa ya kuweza kukupandisha cheo, lakini cha msingi unatakiwa ukauombe kabla haujauchukua. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Usipitwe na darasa lijalo. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.